Sema huyu Mungu ni Mungu wa maajabu sana. Kwa sababu huyu Mungu aliumba utamu akaweka kwa mananasi. Akachukua utamu mwingine akaweka kwa ndizi. Utamu mwingine tena akachukua akaweka kwa machungwa. Alafu hii utamu mwingine akatupa kwa kina mama. Haya. Lakini utamu zaidi ni hii uongozi yenye wanawake na wanaume tunapigania usiku na mchana. Na mimi kama Janet Nangabo sipanduki. Hatutapigia watu kura. Nyinyi wamama toka kwa jikoni. Hata juzi niliambia watu mimi naenda ugavana penye nimetoka, wakasema kiti yenu ni ya kina mama. Nikawaambia mkitaka mama enda mtafute kwa jikoni. Lakini sisi ni viongozi. Vile mmekuwa viongozi katika vikundi zenu. Na mimi nakushukuru Beatrice, kwa sababu this is my second time. Nilikuwa na yeye 11th Parliament na nikakuja hapa. Hata nikiwa hapa mimi ni mchezaji, ukinipata kwa uwanja mimi ni mwingine. Vile Mariga tunamchapia huko kwingine. Tunamwambia si ni mtoto wetu. Na sisi hatuna ukabila, tunasema aenda hapa hata kama ni mchezaji. Kama anaongea huko ng'ambo, anachezea watu wa ng'ambo, akirudi hapa tumpatie nafasi ni vibaya?
Hapana.
Mungu awabariki sana.
Na ndiye tuna support ndio ajenda zake ziwezekane. Saa hii nauliza, hii mimba ingine tulisema miaka ingine 10 tutabeba mimba, na ule tunazaa ni William Ruto. Kweli kuna mtu anaweza kutuambia miaka 7 tumetembea? Na unajua mimba hata ya miezi 9 venye husubua mwezi wa mwisho. Hii ya William tumebeba miaka 7. Haki ya Mungu, mnaona kama kuna yeyote anaweza tuambia tuaboti miaka 7 tumebeba tuweze?
Hapana.
Kwa hivyo tunatoboa pamoja hii miaka 3 imegoja.
Yes.
Tunatoboa hii miaka 3 imebaki tukiwa pamoja.
Yes.
Na katoto unajua tushaambiwa, tumeenda scan, tumeambiwa ni kajana na ni Samoei William Ruto. Asante sana na Mungu ambariki.
Hata unafikiria sasa Patrick amechelewa wapi? Patrick ako wapi? Patrick amebeba kitanda, ameacha kitanda. Wamama wa Tharaka Nithi, nataka tuwakubaliane na nyinyi. Kutoka leo hautakosa usingizi juu unangojea Bwana, juu alikuchagua katikati ya wamama wengi, atamangamanga, atarudi kwako. Na vile Beatrice anajaribu kuwainua ni vile ukuwe na pesa yako. Leo umeweza kufika hapa kwa sababu ulikuwa na fare. Ukioga ukanyange nje, huyo mzee akikuona anashindwa, kwani huyu anaenda wapi? Unaona wale walikuwa wanafanya pray hapa, si mlisikia kuna huyu mwenye alisema wewe ukikataa mama aende utakuwa unakula nyama, niangalie vile niko. Kwa sababu ukisaidia mama umesaidia dunia mzima.
Juzi wametuambia hapa ati tunatii president. President akisema sisi tunatii, ati watu wa Tangatanga na watu wa Inua wa mama hawatii. Sisi tunataka kutangaza kinakaubaka kwamba tunamheshimu president. Wao ndio hawaheshimu. Kwa sababu tulimuona president wetu kule State House akachukua kofia ya Jubilee akamvalisha Mariga, akamwambia nenda ukaombe kura kule Kibra. Lakini wale wale ambao wanasema wanamheshimu president wakawa watu wa kwanza kusema kwamba hatukubali Mariga aende afanye nini? Kwa hivyo wametii ama hawajatii? Kama mmesema tunatii president, pia msikie chenye wamesema vile sisi tunatii.
Ninasikia vibaya sana kwa sababu ya mama anaitwa Shebesh. Shebesh amekuwa rafiki yetu na yeye ndiye alikuwa anatulead wakati wenye tulienda kurudia uchaguzi. Na sijui ni kwa nini Shebesh anakuja anaalika vijana wetu, anaanza kuambia vile wataanza vita huko mashinani. Ile ninataka kumwambia azae wake ama apeleke wake aende akapigane huko, aache kuharibu vijana wetu. Sisi ndio tumezaa hao vijana, na si kusema ati juu wamekosa kazi watumiwe vibaya. Kwa hivyo nataka kuambia vijana wetu wasikubali kutumiwa vibaya na mtu, kwa sababu hao wamama ni wanajitakia mazuri hao wenyewe, na tutaleta sana kwa siku mingi bila kujua hao ndio wanaharibia president wetu na Uhuru Ruto.
Maneno ya mashinani. Sisi tunajua watu wawili, tunajua Uhuru. Uhuru ndio baba yetu na mdogo wake ni Baba Nyambura, si ndio hivyo? Na hapo hatubaduki kwa sababu najua nyinyi ni wamama wa kanisa, hapo ndio tuko na sisi tunaogopa.
Mheshimiwa Rachel Shebesh ni mfanyikazi wetu wa serikali. I want to say that Rachel Shebesh is our employee in the national government. And she was given a job by this government, Uhuru Muigai Kenyatta. Now, the way she is now headed, she's headed for destruction. And because she's a woman leader, we want to caution her. As we ask her to actually tender her resignation immediately. She needs to tender, she should tender her resignation immediately because the way she's working is not like a public servant. It is not possible that Rachel Shebesh, you are meeting young men and vijana kidogo kidogo hivi mara usiku when you are supposed to be working for the national government. And the discussions that she held, ile mazungumzo ambaye Rachel Shebesh alifanya usiku, inaonekana ni mazungumzo ambaye itapoteza vijana wetu mara ingine ya pili. Tulikuwa na shida ya vijana na vijana wakarekebisha, na sasa vile tuliona akipanga panga kupanga panga, inawezekana ana mipangilio mibaya, inaweza kuleta vita kati ya Rift Valley na Mount Kenya region. Kwa hivyo nimwambie hivi, hawezi kuwa kwa siasa. Ile yote alinena ni siasa, na ni siasa ambaye ni imepitwa na wakati. Leo hii pia nimemwona pahali ingine kwa siasa pia na vijana. Nimuulize Shebesh, kwani description yake ya kazi, what is the job description of Rachel Shebesh? She must read her job description, na kama yeye hatapeana barua ya kuondoka kazi, Uhuru Muigai Kenyatta ambaye tunampenda kama president wetu, ni wakati mwema wa kumuondoa kwa kazi. Yeye sasa aende akapiganie viti ya siasa kama hiyo ndio anataka. Na ninaona siasa yake tunajua ni ya Nairobi, na vile alikuwa anaongea juu ya kikundi ya Inua Mama, hana mafikira mazuri kwa kikundi ya Inua Mama. I heard and I listened to Rachel Shebesh. She referred to women, the Inua Mama initiative, this Inua Mama Jenga Taifa. And she is saying she needs protection, and the people to protect her are our young men. I also want to therefore call upon our young men to reject Rachel Shebesh and her small designs. She must be rejected because that route is not a route that this country can afford to take.
Hatutaki kusumbuliwa. Kuna mama ametusumbua sana na amepewa kazi na rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta.
Yes.
Hii serikali ya Uhuru ilijaribu sana kupigana na vikundi vya ulaghai, na tumeona mama moja anajaribu kuwaunganisha ati warudi. Wamama, tutakubali?
Hapana.
Tutakubali?
Hapana.
We do not want our youth to be misused by politicians wakiingizwa kwa vikundi laghai. Na rais wetu, mimi ningekuomba Honorable Shebesh ameshindwa na kazi ya ofisi,
Aende nyumbani.
Umwachishe kazi ya ofisi ndio aingie kwa siasa,
Aende.
Aingie kwa siasa, awache kuharibu watoto wetu.
Yes.
Hiyo ndio ningetaka nimwambie leo.
Sisi hatupigani, wale wanapigana wanajulikana wako wapi. Ndio sahii wanahangaika wakisema sijui ma embrace, sijui manini, mara sijui ma BBI. Sisi hiyo shida hatuna. Sisi wakati inafika tunapiga kura, tunachaguana, ule anapita, tunaendelea na maendeleo. Lakini kuna wale watu wako na nia mbaya. Na mimi nataka niseme kama sisi wamama, mama anafaa kuweka amani. Amani kwa boma. Kama ni kiongozi kama Mheshimiwa Beatrice anafaa kuweka amani kwa kaunti mzima.
Yes.
Na wale wamechaguliwa maviti ingine huko serikalini wanafaa kuweka amani. Kwa hivyo lazima tufanye ile inaitwa name and shame. Name and what?
We have to name and shame wale wamama ambao wanaturudisha nyuma.
Yes.
Na leo mimi nataka ku name and shame one woman, a political rejectee ambaye amepewa kazi kwa sababu sisi tulijenga chama ya Jubilee na ikaleta president na tukaunga serikali. Huyo mama si mwingine bali anaitwa Rachel Shebesh.
Yes.
Rachel Shebesh alisimama kule Nairobi akafanya tukose kiti, kiti ikaenda kwa opposition.
Kaanguka.
Lakini president yetu kwa sababu ako na upendo na ako na roho ya kusaidia wamama, alimpatia kazi ya CAS. Tena akapewa ile idara ya kuangalia mambo ya wamama, ya wavijana na kila kitu. Sasa huyu mama leo hii ndio anataka wamama wapigwe, wamama warepiwe, wamama waharibiwe kupitia ile makundi mbaya ambayo inaitwa Mungiki. Tuseme ashindwe, ashindwe, ashindwe kabisa kwa jina ya Yesu, kwa kijina ya kila kitu.
Aibu. Shindwe shetani. Yes.
Kwa sababu sisi kama wamama, we are instrument of peace.
Yes.
We are instrument of love. Hatutaki upuzi. Na tunamwambia, tunampatia 1 week notice. Ajiondoe kwa hiyo kiti. Ajiondoe kwa hiyo kiti, aende nyumbani. Akikosa kujiondoa, tunamuomba His Excellency Uhuru Kenyatta amfute kazi, atafute mwanamke mwingine ambaye ako na heshima, ampatie hiyo kiti.
Yes.
Aombe msamaha kwa sababu ametumia jina ya president yetu kwa njia mbaya. Kwa sababu alisema ati president, ati huko Mount Kenya president ako peke yake. President ako na hii troop yote mnaona hapa. Mimi nimechaguliwa Jubilee, Nkadhaa amechaguliwa Jubilee na wao warembo wote. Ni nini itamfanya president yetu akuwe peke yake? Kwa hivyo tunamlazimisha aombe msamaha na hawachane kutumia jina ya president yetu vibaya. Kwa sababu hakuna siku president alisema watu waende waunde maundi makusuji makundi tofauti tofauti.